Wanafunzi saseni. Poa. Leo nilikuwa nataka tujikumbushe maneno mawili matatu hivi. Mayapi hayo? Kijana, mbona unaongea Kiswahili ya Zimbabwe in my class? Ai, nimeuliza tu, sikuwa na ubaya. Wewe, next time ndakutwanga ujikunyie. Anyways, tulisema kitenzi ni nini? Kelvin, tueleze kitenzi ni nini? Ai, mwalimu mimi nimesahau. Kijana, afadhali hadi useme ukose kuliko unyamaze in my class. Na sawa basi, acha mimi nielezee venye najua. So, kitenzi according to me, kitenzi. Ati according to me, kijana ongea Kiswahili hapa siko embassy. Ai, sawa basi. Sawa, kupambana na mimi. Ati kupambana tena. Ai, kwani according to me kwa Kiswahili ni kulingana na mimi. Ai, sawa basi, Kiswahili inakuanga ngumu. Aya, anyways, kitenzi, oh sorry, kulingana na mimi, kitenzi ni kitu imetense. Kitenzi ama kijana, by any chance do you smoke anything? Yes. Una smoke nini? I smoke oxygen. I think inakuaffect. Kijana, I think you belong to Neptune. Okumba, tuambie kitenzi ni nini? Ai, we mimi sinieleza, mimi sijui, mimi nimesahau. Sasa unamaanisha ingekuwa kwa mtihani ungeacha hivyo? Ai, kusema ukweli iko hivi. Mimi sijui kitenzi ni nini, lakini kwa mtihani mimi siwezi lemewa na swali ya kitenzi. Haya basi, assume mimi ni mtihani, nyambua kitenzi kulala. Ai, ati nyambua. Ai, mimi sijaisikia hiyo mwalimu kusema ukweli. Wewe ambia tu mwenye alinyamba hiyo kitenzi ainyambue. Wanafunzi mnaona vile msome alafu mkianguka mnaanza kulaumu warogi ati wamewaroga. Ai mwalimu sikiza, si ati ni hivyo. Sasa kusema ukweli, story ya kunyambua minyambo, sorry, story ya kunyambua kitenzi inatoka wapi na si ati tunasomeanga kwa choo. Sasa mimi unaniuliza kwani ni mimi niliinvent Kiswahili? Pia we basi usituulize maswali kama hujui mali zimetoka. So mmepanga kuanguka za class. Na kwani umesikia tukianguka tutakuangukia? Kijana, inaweza kuwa ni mimi unaongelesha hivyo? Hapana. Oh, ningekuonesha. Unaona hata akisikia kitoangi uchafu kwa masikio imejaa tu ngwashi imebondwa bondwa. Na nimejua tu ni mimi unaongelelea, tutazoeana hivyo. Sipendi ujinga wanafunzi, tukutane next lesson na nakuja na fimbo. Ndanyorosha mshangae.